Imekuwa ni kawaida sana kuwashirikisha marafiki zetu au ndugu zetu mambo yetu yanayohusu mahusiano yetu, yawe ya furaha au yawe ya huzuni, lakini imekuwa ni kawaida sana kushare na watu. It's like labda mpenzi wako kufanyia kitu fulani, unajaribu kushare na rafiki yako, labda akanifanyia kitu kizuri hiki. Lakini pia sometimes pale tunapotibuana na wapenzi wetu tunakuta tunashare na marafiki zetu au ndugu zetu kwamba amenifanyia kitu kama hiki, let's say kama amekucheat, unaanza kulalamika kwa rafiki yako labda amenicheat, lakini bila kufahamu kwamba haya mambo yana impact kubwa sana kwenye mahusiano yetu. Unaongea yote, unashare mengi na marafiki zako kuhusiana na mapenzi yako, na mwisho wa siku unajikuta wewe ndiye pekee wa kuamua uende mbele au urudi nyuma. So unafahamu kuna impact gani kushare matatizo au furaha, kuwa involve marafiki zako au ndugu zako kwenye mahusiano yako. Kupitia Love Clinic ya Rick Media, nimekuandalia hapa madhara manne, impact nne za kuweza kushare mambo yanayohusu mahusiano yako na marafiki zako au kuhusisha marafiki zako kwenye mahusiano. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Love Clinic ya Rick Media, ni sehemu pekee ambayo tunajifunza mambo mengi yanayohusu mahusiano. So ili uwe mwanafamilia wa Rick Media na Love Clinic kwa ujumla, unachopaswa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Sasa tuanze na moja kwa moja na impact namba moja ambayo unaweza ukaipata ya kuwashirikisha marafiki zako masuala yanayohusu mahusiano yako. Kwanza kabisa, watafiti wa mambo wanakuambia kwamba siku zote watakuwa upande wako. Let's say wewe una rafiki yako ambaye mmekuwa mkishare vitu vingi sana, let's say rafiki ambaye ulisoma naye au ndugu yako wa karibu sana, unamuinvolve sana kuhusiana na masuala ya mahusiano yako, sawa? Natambua siku zote rafiki yako anakupenda wewe kuliko unavyompenda mpenzi wako. Yaani rafiki anakupenda wewe, ampendi mpenzi wako, si ndio? Kwa hiyo siku zote anataka kukuona wewe ukiwa na furaha, na hawa watu wanakuwa siku zote wapo upande wako na hawajui kiundani ni vitu gani ambavyo unapitia wewe na mpenzi wako. Pamoja utamwambia, utamshirikisha, lakini kila atakachokifanya atakifanya kuhakikisha wewe unakuwa na furaha au kukuridhisha wewe ambaye umemwambia hilo swala. Ni ngumu sana kukuta rafiki anakuambia kwamba wewe umekosea kwa kumfanyia hivi mpenzi wako, so you have to calm down na kumfuata, kumwomba msamaha. Siku zote anakuwa upande wako tu na kukuambia kwamba wewe upo sehemu nzuri, japokuwa hawafahamu mengi ambayo tunayapitia ndani ya mahusiano yetu. Let's say mmeingia kwenye argument na mpenzi wako, siku zote tunayoyafikisha huwa ni machache kuliko yale ambayo tuliwajibu. Let's say ulimtukana mpenzi wako, huwezi ukamwambia rafiki yako kwamba nilimtukana. Utakachosema wewe tu ni kwamba amenikosea. So rafiki yako atakuwa upande wako na kukutetea wewe kwamba wewe upo katika haki, kumbe kuna mengi ambayo yalitokea katikati yenu. So mwisho siku hutopata suluhu ya kile ambacho unakipigania, kwa sababu siku zote hawa watu huwa wapo upande wako. Hawawezi kucontrol, kubalance kwamba kukwambia ukweli kwamba wewe umekosea, au wewe haujakosea. Umeona? So japokuwa tunaambiwa kwamba si vizuri kukaa kimya, ni vyema kushare, lakini unapaswa kuwa makini sana kwa sababu wengi wa marafiki zetu wanakuwa wapo upande wetu. Ni ngumu kukukosoa kwamba hapa umekosea, unapaswa kumwomba radhi mpenzi wako. Hiyo ni moja kati ya impact kubwa sana ya kushare, kumuinvolve rafiki yako au marafiki zako kwenye masuala yanayohusu mahusiano yako. Namba mbili, utamfanya mpenzi wako adhalilike. Umeona? Hii ni moja kati ya impact kubwa sana ya kushirikisha marafiki zako kwenye masuala yanayohusu mahusiano yako. Let's say mpenzi wako labda hayuko vizuri kwenye masuala mazima ya mahusiano ya tendo, labda kwenye kujamiana, yeye participate vizuri, hakuridhishi, umeona? Hakuridhishi. Mwisho siku unaenda kushare na marafiki zako. Tumeelewa kwamba yule bwana mimi labda aniridhishi kitandani. Lakini tambua, unayemwambia rafiki yako hawezi kukusaidia chochote. Wewe ndiyo mwamuzi, na ni vyema ukaenda kutafuta wataalamu ambao wanaweza kudili na mambo haya na kukupa ushauri ambao utakuwa ni mzuri. Unaenda kumwambia tu rafiki yako kwamba yule labda cha pombe, labda mume wangu mchafu, labda let's say kwa wanawake, mwanaume unaenda kushare kwa marafiki zako kwamba labda mpenzi wangu labda ni mchafu sehemu zake za siri au yuko hivi.
Unamfanya mpenzi wako adhalilike na kuchukuliwa poa. Unajua watu wakipita kwamba yule mchizi wake bwana akatuambia manzi hajui chochote. Umeona, imekuwa ni kawaida sana kwetu sisi wanaume kufanya mambo kama hayo. So sio kitendo kizuri kushare, kuwa involve marafiki kwenye masuala yako ya mahusiano. Siku zote impact zake huwa ni kubwa sana, kwa sababu unamdhalilisha sometimes. Let's say kama hivyo ambavyo nimesema, mpenzi wako akutoshelezi kitandani, umeelewa, unaenda kushare na mashosti zako, alafu kesho mnakutana wote watatu. Let's say umekaa na shosti yako na mpenzi wako yupo. Just imagine rafiki yako anakuwa anamuonaje mpenzi wako? Anamuona kama mtu fulani ambao ni mieyusho hivi. So unakuwa umemchoresha sana mpenzi wako, jambo ambalo si zuri kabisa. So si vyema kuwa involve sana marafiki zetu kwenye masuala yetu ya mahusiano. Siku zote yanakuwa na negative impact kubwa kuliko positive impact. Jambo la tatu ni kwamba mpenzi wako atapoteza uaminifu na wewe. Let's say mfano kama mimi tu nimesikia kwamba wewe umeenda kunisema vibaya kwa marafiki zako. Trust me, siwezi nikakuamini tena. Tumezungumza swala fulani mimi na wewe, alafu kesho nalikuta lipo kwa marafiki zako. Umeona? Haijalishi mimi nina mahusiano gani na marafiki zako. Let's say marafiki zako mimi ni watu wangu wa karibu sana. Ni watu wangu wa karibu sana. Lakini mimi kuwa watu wangu wa karibu haimaanishi kwamba kila kitu ambacho kinanihusu au kinatuhusu waweze kukifahamu. Si vyema kuwashirikisha mambo yetu. Swala hili linafanya mtu apoteze uaminifu na wewe, yani awe ya kuamini kabisa, kwa sababu kuna vitu anashindwa kukushirikisha kwa kuhofia kwamba utaenda kushare na marafiki zake, na yeye anaona kabisa kwamba huyu mtu wangu hawezi kutunza hii privacy ambayo tuko nayo sisi wawili. So sio kila jambo la kushare na kuwa involve marafiki kwenye mahusiano yetu. Sometimes yanakuwa ni mabaya sana na kumfanya mpenzi wako akose uaminifu na wewe. Na mtu siku zote akishakosa uaminifu na wewe, mengine sasa ndo anaanza kutokea cheating na kutafuta mtu ambaye anaweza kumshirikisha. Mtu akikosa uaminifu na wewe hawezi kukushirikisha kwenye mambo yake kwa kuhofia kwamba utaenda kumzungumzia vibaya. So anakuwa anakufa nayo tu yeye mwenyewe moyoni. So sio jambo jema bana, sio jambo jema kabisa kuwashirikisha marafiki zetu sana, kuwa involve sana kwenye masuala yetu ya mahusiano yetu. Lakini pia jambo la mwisho, unapaswa kufahamu kwamba marafiki au ndugu hawasamehi. Let's say ulikuwa kwenye mahusiano na mtu akakucheat na ukawaambia marafiki zako na uka break up na huyo mpenzi wako. Umekaa mpenzi wako kajirudi, kazungumza na wewe, mkaeka sawa. Hivi unategemea wale marafiki watamheshimu tena mpenzi wako au watamchukulia namna ambavyo alikuwa anamchukulia mwanzoni mpenzi wako? Watakuwa wanamchukulia poa actually kwamba mchizi msaliti tu. Au let's say umerudi nyumbani sasa, au umewaambia makaka zako, kaka zako wanakuwa wanamtreat jamaa kimeusho sana, kwa sababu wale huwa wasamehi. Wewe unawezekana ukamsamehe mpenzi wako na mkaamua kufungua kurasa mpya ya maisha, lakini kwa sababu wao hawana uwezo wa kumsamehe, kwa sababu wao hawampendi kama ambavyo wewe unampenda, so wao wanachukulia kwamba kile ulichowaambia ndio sahihi kuhusiana na huyo mpenzi wako, kumbe wewe kuna mengi mazuri ambayo ameshakufanyia. So wale hawasamehi, na hii ni moja kati ya impact mbaya sana ambayo huwakuta watu wengi baada ya kurudiana na maex wao, kwa sababu wanaanza kudhalilika kwa kudharauliwa na marafiki zao. Unaona kwamba sasa narudi kwa jamaa, jamaa amekucheat, jamaa hivi na hivi na hivi. Hata mkikutana tu hivi na katika crew labda na marafiki zako na huyo mpenzi wako, wao wanakuwa wanamchukulia kimeusho sana, kwa sababu tayari kuna mambo mengi ambayo umewaambia kumuhusu huyo mshikaji. So sio jambo jema bana. Kama dada zetu mna share, maana dada zetu ndio huwa mna share sana kuhusiana na mambo yetu, kuwashirikisha sana marafiki kwenye mahusiano yenu. It's not good kwa sababu yanavunja sana, hata pale ambapo mnataka kurudiana na ex wako inakuwa changamoto sana. So hayo ni machache ambayo nimekuandalia leo kupitia Love Clinic ya Rick Media juu ya madhara ya kushirikisha marafiki kwenye mahusiano yetu. Jambo la kwanza nimekuambia siku zote watakuwa upande wako. Jambo la pili, utamfanya mpenzi wako adhalilike. Jambo la tatu, mpenzi wako atapoteza uaminifu na wewe. Jambo la nne, marafiki hawasamehi. I hope utakuwa umejifunza kitu kupitia Love Clinic. Nikukumbushe tu kwamba Instagram, Facebook na Twitter, kwenye mitandao hiyo ya kijamii tunapatikana kama Rick Media TZ. Kupitia Love Clinic imeweza kutukutanisha mimi na wewe, lakini mimi naitwa Ricky Kisalala San. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.